Mama yake baada ya kuitengua kauli yake ameamua aiweke wazi kwamba
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
bana. Mtazamaji wa Sanga TV, ni wasaa mwingine tena wa kuendelea kuyazungumza yale yote ya kimichezo ambayo yanaendelea kuchukua nafasi kwa hivi sasa. Mimi naitwa Ernest Singano, nipo na ndugu yangu hapa Shetani ama Baba Rabiat. Shetani, upo vizuri?
Mi sina raha kabisa. Nimemkosea mzazi wangu na pia nimekosea ulimwengu. Kabla sijaendelea, nataka niwaambie watu nini maana ya ahadi. Siko mmenielewa hapo? Watanzania wanielewe mimi ni nani na nimeanzia wapi. Mtu yoyote mwenye kampuni mipira, ila kampuni kamilike au mpira timu yako ikamilike, iwe na watu aina hizi tatu: mtu mwenye akili timamu, akili za kati na chizi. Ninavyosema chizi sio kuwa chizi kabisa. Mfano ukiona mtu kama wakina Juma Lokole wanavyovifanya, wale ni wazima ili wakuze nini vile vitu. Sasa mimi baada ya kufanya kama uchizi wa mipira na kuwa naikuza mpira, mimi nimechota watu wengi kwanza kuifuatilia Yanga. Siko mmenielewa hapo? Mimi nilivyoanzisha hadi za mipira niliitwa na viongozi wa serikali wakubwa tu, ila siwezi kuwataja. Wakaniambia, Shetani, wewe kitu unachokifanya ni kizuri.
Viongozi wa Yanga,
Wa serikali.
viongozi wa serikali,
Aliniita tu kama wawili watatu, wakaniambia, bwana, unachokifanya wanikate mkono si nini, unafurahisha nini mpira, zidi kuweka hadi, lakini usije ukavuka mipaka. Ila hawajaniambia mipaka ni kipi. Wewe kamkani, wewe katwa kichwa. Wakaniambia furahisha nini mipira. Nakumbuka, kama mnakumbuka, Simba alicheza na Galaxy, alipigwa goli 7 kipindi kile cha Chama, kama mnakumbuka. Nilisema hivi, Simba akimfunga Galaxy wanikate mashine ile, wakaja wakanibananisha wakanikata. Mwana FA aliposta anasema, tunashukuruni mipira tumeingia, lakini shetani wa Yanga utani wa jadi, hiyo mliiona. Sasa katika ahadi kila nikiweka ahadi naona zinaniishia. Sasa juzi juzi kati hapa, mimi unajua tangu nizaliwe nilikuwa sijawahi kumiliki simu ya touch. Niongee ukweli. Tangu nizaliwe mimi simu ya touch nilikuwa sijawahi kumiliki, hata siku hii sijui kabisa simu ya touch. Sasa watu walikuwa wananiambia nunua simu, nunua simu. Bahati nzuri kuna mdogo wangu anaitwa Uchebe, kuna mwingine anaitwa Emmanuel Moe, tajiri wa kuuza mahindi Manzese, na kuna mwingine anaitwa Nurudini yuko Geita, ana kampuni ya magari ya kuendesha mabasi. Watu hawa walinichangia hela ya simu. Uchebe alinipa shilingi 120,000, Emmanuel Moe alinipa 70,000, yule Nurudini Geita ogopa kazi mwenye kampuni ya magari, yeye alitoa karibia laki ngapi? Jumla nikanunua simu ya 500,000. Nikampelekea mtu akanifungulia akaunti. Sio amenielewa hapo? Hii akaunti baada ya kunifungulia akaniambia mimi jinsi baada ya kupost, yani sina hata followers hata huyu hata mmoja.
hata mmoja.
Mimi nikasemaje? Ni sawa sawa na mtu yuko chumbani kwake anajirekodi akiwa uchi, kwani naye atamuona sana futa? Mimi nikachukua simu yangu nikasema, Simba mkimfunga Tabora, Simba mkimfunga Tabora, popote pale mtapomuona mamangu mumshenyete, mumshenyete. Mimi sinajua hakuna followers na ataona. Nimejisahau kuwa mimi ni mtu mkubwa. Nikakichukua kile kidude nikakipost bila hata kuandika. Baada ya kukipost kile kama dakika kama lisaa nikawa nimekifuta. Mimi nikatulia. Nikaanza kupigiwa simu. Wa kwanza ni kakaangu akiwa Bukoba. Mama yetu akaongea kwa Kiaya, mama yetu hivi na hivi na hivi. Nimeona wapi? Mara kaka, mara mama yangu ananiambia, na ananipigia simu, mama, nimekulaani mwanangu ananiwekea hadi kwamba Tabora kimsimba shinde waje wanishenyete. Nani mama? Mimi nikaanza kujiuliza, mama mimi nimemfanya nini sasa? Mbona mimi nikiangalia sina followers sasa? Mara watu wakaanza kunipigia simu, wewe unaweka hadi gani? Mbona mimi sielewi? Mara baadaye nikapigiwa simu na Uchebe yule wa Yanga yule.
Chebe
Akaniambia wewe uliyofanya sio mazuri, akaniletea clip Kumbe mimi ni star. Unajua mastaa watatu Tanzania, ukimtoa kwanza Diamond, Harmonize, Zuchu, anafuata mimi, ndo anakuja GB.
Shetani wa Yanga.
Kumbe watu wamenyonya haraka, wakaanza kukipost. Mama yangu, mama, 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 nikasema toba. Ikawa ni baraa baraa baraa. Ndugu zangu, ni juzi nilienda kumdhamini mtu polisi, alikuwa amekamatwa. Ile kufika kwa mapolisi, we mpumbavu wewe, tutakuweka ndani hivi na hivi. Kwa nini unaweka mama yako kumshenyeta? Basi kikawa kigezo. Sasa mechi ya Kagera, tunakupenda sana, lakini tumepewa agizo usiingie uwanjani, uruhusiwi kukata tiketi wala kokote wala usiojiwe. Ila shetani tunakupenda sana. Yani wanaonekana kabisa wananipenda kabisa, lakini wanaambia kwa lio liongea, kwa hiyo kwanza leo hakuna kuingia kwenye mechi za Yanga, lakini wanaambia tunakupenda. Na wale walishai kunionya, kuna clip nilisema hata wakishuka malaika watafungwa, wakanionya. Sio kama umenielewa hapo?
Ongea hata akija ya malaika kwa Yanga hii.
Wakawaambia waandishi wa habari, shetani popote mtapomuona msimuoji. Lakini huko wananiambia ma security wote walinifuata, tunakupenda shetani, wewe ni hivi na hivi, unahamisha mpira, lakini unafanya nini mpaka yani unaona kabisa wananipenda. Lakini wakasema kwa hili usiingie uwanjani wala uruhusiwi kuhojiwa. Nikaona mimi nikawa na wako serious, lakini wakawa serious. Nikarudi nyumbani nikalala. GB 14, GB 64 ni rafiki yangu sana. Akanipigia simu usiku anafoka, unajua GB anavyofoka. Wewe kijana unamweka hadi mamako amshenyete. Wewe mbona unakuwa na akili? Wewe vipi, acha ujinga. Akanifokea GB. Acha ujinga sasa, kesho saa 3 wewe na Uchebe inabidi mje hapa nikakuombee radhi.
Shetani unamwaga machozi.
Kwa kifupi sina ya kuongea zaidi ya kusema namuomba mamangu mzazi aliyoniweka tumboni miezi 9, mama. Hakuna kama mama duniani. Mama ni Mungu ya pili. Mama aliyoenda leba akajifungua. Mimi nilikuwa nafanya kitu kama masiara. Yaani kama hii simu, si simu yako hii. Mimi sina followers, mtu ndio akanipa tu tayari. Yaani hata sijapost na sijui. Nikasema Simba mama yangu mumshenyete, nikapost nikaja na ataangalia. Kumbe mama mimi ni star mkubwa. Kile kitu kikaenda. Kwa hiyo hivyo sasa nawaombeni wa Tanzania, nawaombeni serikali yetu tukufu inayotuletea amani kwenye nchi. Naombeni uongozi wa Yanga, makomando wa Yanga na wana Yanga wote, wakina Uchebe, wakina Godi Yanga, wakina Ali Kamwe msemaji mkuu. Naomba kwa hivyo wasije wakanisema Idrisa ana akili timamu, nina akili timamu. Naomba wanisamee na kuambia kwamba nikirudia kuongea ujinga kuhusu mama, kuhusu baba, hivyo wajue kwamba kabisa wanikatae, ila naomba wanipe nafasi ya mwisho. Mimi nishakuwa shabiki mkubwa mno wa Yanga. Popote ninapoonekana watu naona Yanga yupo. Ninapopita Kariakoo pati watu wananijalia Yanga, Yanga, mpaka wengine wananiita Pacome. Hivyo sasa wasinipoteze. Wanaweza wakanipoteza kwa kuwa Yanga ni kubwa kuliko mimi, ila wanisamee, wanipe tena. Waone sasa nizidi kumkandamiza Koro, kwa kuwa Yanga wanachokitaka ni kumkandamiza nani? Koro. Ndio utani wa jadi. Sasa nilioliongea juzi aliko kwa Koro wala Yanga wala serikali kusema kwamba Simba ikimfunga Tabora mama yangu atapomuona wamshenyete. Hilo aliko kwa Yanga wala Simba wala ni hilo, ni unachukiwa na kila mtu, kuanzia Mungu, kuanzia kila mtu, hata afufuke nani, hadi serikali, yaani hata kaka, hata mke wangu, hata nani, kila mtu atakulaani.
Binadamu na familia itakutenga.
Na mpaka sasa hivi ndugu zangu hawanielewi.
Wamekutenga.
Mama yangu wamenipigia simu mimi na Pamela Walikamwe na William Wakoro, tutaenda kijijini. Mama yangu kaniita, njooni unidondokee. Na kijijini ninavyojua mila zetu, lazima watanipiga fimbo.
Watakuchapa.
Lazima kakaangu mkubwa atanipiga fimbo, lazima wataniambia ulale. Kule Bukoba lazima atanipiga fimbo. Hii nimefanya kitu kikubwa kusema mama yangu ashenyetwe. Nilikuwa naomba ndugu zangu mnisamee. Nilikuwa naomba radhi. Wana Yanga, makomando wa Yanga, mna haki ya kunizuia. Hata ingelikuwa ni mimi mtu kafanya hivyo, ningemlaani. Nilikuwa naomba mniombee msamaha. Hey, Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, wewe ndio ulioniumba mimi, wewe ndio unajua faili langu liko wapi, wewe ndio unanishiwa balaa. Na kuomba Mungu kwenye kile kitabu cha mabaya ufute uniwekee mazuri. Hey, Mwenyezi Mungu, hey, Mungu naomba unisamee kabisa. Mtu yeyote anayemkosea mama lazima uonje moto. Naomba Mungu usinichome, nisamee pia. Ila mimi ni Muislamu, nimesoma juzu 9.
Nikitoka hapa ili likiisha, naenda kufunga wiki 2 na nitatoa sadaka na nitafunga kwa ajili ya kuomba hii laana ya kusema mamangu ashenyetwe na washabiki wa Simba ili Mungu aniondolee, na nitafutafutieni mama zawadi nzuri nimpe ili anisamee, na nitahakikisha natoeni sadaka, nitamwomba hata uchepa hata 300,000 ili Mungu anisamee. Kaka, sio mimi unaona lafu inaniuma. Mimi nilivyokuwa natoa hiyo hadi nilikuwa najua haitaenda, kwa kuwa kuna siku moja mimi unachukuaga simu unajirekodi mtu ukiwa utupu, vitu zinabaki kwenye simu, baadaye unafuta. Kipindi mimi sijawa maarufu, sio maarufu kabisa, sijulikani. Nilikuwa nachukua simu mimi nafanya ujinga na posti, hamna naoona tena na posti, lakini mimi nikajua hivyo hivyo, kumbe ishakuwa didude la Tanzania. Hivyo sasa naombeni radhi wana Yanga wote, naomba mnipe nafasi ya mwisho. Nikifanya ujinga tena wana Yanga, basi mnitenge, mnifukuze kwenye klabu. Mkinipa nafasi wana Yanga, makomando wa Yanga wakina Godi, ni kumponda kolo, afanye vizuri, afanye mabaya, ni kumponda kolo na kuisifia Yanga. Siko amenielewa hapo? Narudieni tena, mama yangu mzazi ulionizaa, kaka zangu abomuka babukoba nakosa nishaba munganyire bojo nye ni wamwaitu mama yangu kanzara bojo kazile tinga kukosezaga, yani sijawahi kukosea mamangu. Naombeni msamaha kusema washabiki wa Simba wamshenyeti mamangu, sitarudia tena. Naombeni serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayetuletea amani, na mpaka leo inatuletea amani, tuna maisha mazuri, tuna uongozi mzuri. Naombeni enisamee, enione kama mtoto wake, sitarudia. Nafanya hivi wallahi wa billahi, naitwa Baba Rabiat, naitwa Idrisa Zakaria, sitarudia tena kuongelea masuala ya mama, masuala ya baba. Takuwa naweka hadi za kukatwa viungo vyangu kama utani wa jadi. Nilikuwa naomba waniombee msamaha, sirudii tena mamangu, babangu. Nilikuwa naomba uongozi wa Yanga na watu wa Yanga wote wanisamee, niende mpirani, wasizuie waandishi wa habari wasinyonge. Kwa kuwa waandishi wa habari mimi walimpigia simu kama 20 jana, wanalia. Nimepigiwa na waandishi wa habari, siongei majina, 20 wanalia, we Baba Rabiat ukikatazwa, wanasema wewe ukikatazwa usiongee na sisi, sisi ndio tupo forwards, tutaishije?
Kwa nini
Ndio nahisi ndio wamempigia GB.
ukaitwa hadi hapa?
Waandishi wa habari 20 wamempigia Pamela, wamempigia William wa Simba, wamempigia Uchepe. Shetani tukikatazwa tusimuoji, sisi tutaishije? Huyu shetani ndo anatupa followers. Tulikuwa tunakuomba shetani uende kwenye media ulie, ili huo unaojiwa sisi, wewe ndo habari ya mjini. Hizo ahadi zako unaziweka za kukatwa kichwa zinatupa nini? Maisha. Ndo GB akaniita na nikasi. Sasa hivyo, hii ni TV kubwa Kisanga. Hii ni TV kubwa katika TV online. TV namba 1 kubwa, haina umbea, ni TV bora inakuza. Ni Kisanga TV. Hivyo sasa naomba Kisanga, na wewe pia ndugu mwandishi wa habari, Kisanga TV, na wewe hapo niombee msamaha, na wewe Kisanga naombeni nisamehewe, haula Mungu nisamehe, ndugu nisamehe, sitarudia tena kuweka ahadi za kijinga kuhusu mama yangu, kuhusu baba yangu.
Sanga. Sanga.
Sijalisema ili hadi sijalisemea kwenye media, waangalieni vizuri. Nimesemea kwenye simu yangu. Tena nilikuwa na kijana mmoja wa Simba. Mimi najua haitaenda. Kisanga na wewe nakuwa naomba hapo niombee msamaha. Sitarudia tena, narudia tena. Naramba mchanga hivi. Wallahi wa billahi nife kafiri mamangu. Naombeni mnisamee nisije nikafa na razi, razi ya mama ni mbaya. Narudia tena, sitarudia tena. Tinki tindi bishubiro gantingu mama, ngumama bamshenyete tindi kishubira yani tinki tindi nshaba munganyira babu koma.
Shetani anamwaga machozi kwa ahadi ambayo ameiweka kwa mama yake baada ya kuitengua kauli yake. Ameamua aiweke wazi kwamba amekosea, na hapa ni kama unavyomuona anatia huruma na kuiomba radhi kwa kauli ambayo ameitoa. Shetani, natumai watu wamekusikia na wamekusamehe.
Mimi ni kioo cha jamii, mimi ni kioo cha jamii, mshabiki mkubwa wa Yanga. Hilo neno mimi sijaliongelea makusudi. Nilikuwa naomba uongozi wa Yanga unisamehe. Makomando wa Yanga wananiambia shetani tunakupenda, lakini kwa hivyo tunakuzuia usiingie uwanjani na waandishi wa habari usiongee nao. Naomba wanisamehe. Waandishi wa habari wanalia jana usiku, tutaongea na nani? Tunaomba uende ukamuombe msamaha. Nilikuwa naomba sirudi tena jamani.
Shetani anamwaga machozi kwa kauli ambayo ameiweka kuhusiana na mama yake.
Kama alivyoongea hapo, natumai umemsikiliza mambo mengi sana. Shetani, natumai wanayanga wamekusamehe pamoja na kauli ambayo umeitoa. Kaa kwa amani, natumai majibu yatafika. Shukrani sana.
Nashukuru sana Sanga TV.
Shukrani sana.